Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomea hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ina mafundisho mazuri, ina mafundisho makubwa kwa wale watu ambao wanafuatilia vipindi hivi, lakini pia kwa mtu ambaye hajawahi kupata klipu hii, basi nakuomba mfikishie, kwa sababu kuna mambo mengi na kuna mambo mazuri ambayo tunafundisha ndani yake inshallah. Leo nitakupa dua hii, istighfari hii, uradi huu, nenda kaisome kwa siku angalau kwa hizi idadi ambazo nitakazokupa kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili upate kheri na baraka ya dua hii. Hadithi inasema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man qala kulla yawmin 25 marra astaghfirullah li wa liwalidayya wa lijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat kataballahu min awliyaihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala kulla yawmin, mtu yoyote atakayesoma istighfari hii kila siku, ukasoma uradi huu kila siku 25 mara, mara 25, uradi huu ukiusoma kila siku mara 25, uradi wenyewe unasema hivi: astaghfirullah li waliwalidayya walijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Narudia tena, astaghfirullah li waliwalidayya walijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Uradi huu ukiusoma kwa siku mara 25, basi Mtume anasema kataballahu min awliyaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandika wewe katika mawalii wake. Uradi huu ukiusoma kwa siku mara 25 tu, iwe ni baada ya dhuhuri au baada ya asri au baada ya magharibi au baada ya isha au alfajiri, wakati wowote, lakini isipite siku bila kusoma uradi huu mara 25. Ukisoma mara 25 tu, basi kataballahu min awliyaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandika kwamba wewe ni katika mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuandika kama wewe ni katika marafiki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na ukiwa wewe ni walii wa Allah, ukiwa ni rafiki wa Allah, basi ni mara moja dua zako Allah kuzikubali. Kwa hiyo inshallah uradi huu dumu nao kwa siku, kila siku mara 25 ili uwe katika walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah usiache kufuatilia vipindi hivi, na ukipata klipu hii basi mfikishie na mwenzako ili naye apate faida kama hii inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.